Movich, na hapa ni nyuma tu ya dimba la KMC baada ya kipigo mbele ya Simba Queens. Nazungumza naye hapa tuambie maoni yake baada ya mchezo kumalizika. Majina yangu ni Memorasia, kwenye kamera yupo Fabian. Movich, vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Ah, tunashukuru Mungu. Uwanja simuona tuko mjini.
Unasikia huo wimbo? Unasikia huo wimbo?
Wakati wao. Unajua kipindi cha sikukuu watoto waga wanashangilia sana kula pilau na nguo mpya. Kwa hiyo ni wakati wao. Ni wakati wao. Wache watambe. Ila itafika muda kila maji wanasema maji yatajitenga na mafuta. Sasa hivi acha watambe, wanazunguka uwanja nini, ndio muda wao, acha watambe. Itafika tu muda.
Mmepoteza mchezo wa ligi kuu. Mlifanya vizuri kwenye mchezo wa ngao ya jamii lakini haikuwa bahati pia. Unaweza ukazungumzaje kwa ujumla mchezo leo?
Bwana, timu zetu za wakina dada ba Yanga Princess kuna kazi kubwa inabidi endelee kufanyika. Tuko katika ujenzi wa timu. Tumeingiza maingizo mapya, lakini kuna maingizo ambayo bado hajaweza kutulipa kwa asilimia angalau asilimia 80 au asilimia zote. Bado kuna maingizo ambayo yanahitajika kufanyika, uboreshaji zaidi, lakini pia labda kwa sababu ligi bado inaendelea, pengine wachezaji wengine unajua wanaanza kuadapt mdogo mdogo. So far namba 4 namba 5 wamecheza vizuri sana. Yule aliyoingia sabu ana rasta kama Ucho kafanya vizuri naye Ariet mbele kafanya vizuri. Kwa hiyo shida iko kwenye namba 10, shida iko kwenye namba 8, lakini kuna yule mwingine kwenye namba 6 alikuwa vizuri. Yaani kuna nguvu fulani ya Yes, ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kikubwa pia kuna wachezaji ambao pengine wako Simba Queens hawahitaji kuendelea kucheza timu ndogo, wanahitaji kuja Yanga Princess.
Yaani kwa mchezaji mmoja mmoja tu.
Tumeona wanacheza vizuri, kuna yule winga wao kama Kibwa na Rasta hivi anashambulia, anaingia na nguvu, katusumbua sana. Kwa hiyo tuangalie ya namna ambavyo tunaweza tukaboresha kikosi chetu kwa upana zaidi.
Lakini kwa matokeo kama haya pengine yanaweza kusema labda inazungumza nini kuelekea kwenye michezo yenu ambayo inafuata, kwa sababu hamjapata ushindi kwenye mchezo hata mmoja na leo mmepoteza mingine mkiwa mmesare.
Yes, bwana, kuna kazi kubwa sana, lakini mpira wa miguu siku zote hauhitajiki tu yani vupuka ukafanya vizuri, yani kuna chimbuko la mbini lianze. Kwa hiyo ndio maana nikasema cha kwanza ni uvumilivu, lakini cha pili management nzima, lakini pia pamoja na benchi la ufundi kuangalia wanakosea wapi. Nafikiri timu yetu inazuia vizuri, lakini issue iko kwenye kushambulia. Ariet anakosa msaada mkubwa sana pale mbele. Kwa hiyo pengine dirisha dogo kunahitajika kuongeza winga wa maana, kuongeza namba 10, kumuongezea Ariet watu, kwa sababu Ariet mara nyingi anasimama mwenyewe, anapiga mashuti ya mbali, au ni mtu. Yani timu ikishamaliza kuzuia, namna ambavyo tunavyotengeneza nafasi ndio imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo hapo kwenye benchi ya ufundi lazima uangalie namba 8 wako ambaye anaweza akaja kuunganisha safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi. Basi ni maboresho tu madogo, kwa sababu ya Yanga Princess inakaba vizuri. Yani kwa sababu kaba tunazuia vizuri. Umeona Simba ameondoka na goli moja, lakini mechi nyingine hatukufungwa, tumetoa sare. Kwa hiyo tukikutana na timu ambayo haina safu bora ya ushambuliaji, mechi itaisha sare. Tukikutana na timu ambayo ndo kama hivi na safu nzuri, tutafungwa. Yes, kwa hiyo ila sisi kufunga imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo changamoto iko hapo kwenye kushambulia. Kwa hiyo dirisha dogo pafanyike usajili ambao unaweza ukakidhi vizuri, basi maisha mengine yakaendelea.
Sawa, huko ni kwa wanawake tu. Tuvuke huko tuzungumze kwenye sini ya timu ambayo sasa hivi wako mapumziko kidogo, wengine wameanza, tumeona wameanza training toka jana, wengine wako timu za taifa na kilichopo mbele yenu sasa hivi ni mashindano ya kimataifa. Ukiangalia sasa hivi na mwenendo wa timu yenu baada ya kupoteza michezo miwili kwenye ligi kuu, unaona timu yenu inakwenda kurudi na kufanya vizuri kwenye kimataifa?
Yes, mazingira uwanja usimuona tumekaa kama hivi. Upepo mwingi, hali ya hewa nzuri. Kule hauwezi kukaa, nasimama. Kwa hiyo leo si tu kuja kuangalia dada zetu, lakini tumekuja kuangalia na uwanja, namna ambavyo timu zikicheza inakuwaje. Yaani kwamba tukiwa tunaona kina Dube sasa hapa itakuwaje. Kwa hiyo of course ni kiwanja ambacho ni kizuri. Sijui tulichelewa wapi. Hali ya hewa, mazingira yako safi sana, afu tuko mjini. Sasa hivi si wazi kurudi kwangu. Unaona muda wote mwendo kasi huko nyuma hapo, si magari ya kila, yani ya kila sehemu yako hapo. Tofauti na kule, yani kwa una tafakari hata boti kule hakuna. Yani unaona bwana huku ni kijijini. Mechi ikiisha una masaa mawili kurudi kwako. Yani hiyo ni safari ya Morogoro unajua.
Yani hiyo ni Morogoro tena, kama unatumia treni ya SGR ina maana ushafika Dodoma, lakini hiyo ndo kwanza unatoka Chamazi unarudi mjini. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa.
Mnaanza kusimanga tena uwanja.
Aso kusimanga sinaongea hali halisi.
Ndio hivyo wanavyosema watu, yaani mtu baada ya kuondoka imekuwa maneno mengi, mara sijui mnabanana, mara sijui
Ah no, yani umeona kama hapo no, yani of course wewe mwenyewe si shahidi, viti vya kule na hapa ni sawa. Kule kiti kama mtoto achekechea anasoma A E O U, lakini hapa unaona unajiachia.
Vumilia sana.
Tumevumilia vitu vingi, yani tumevumilia vitu vingi, lakini hapa umeona ukikaa kidogo mara unaona watu wamepita pale, unashangaa shangaa. Yani ndo maana ya mjini.
Yaani wewe
Lakini sasa kule utamshangaa nani? Huyo sauti tu za mapopo bawa kule paka maana ishafika usiku tena kule, mara vikunguru vimetoka kule, mara maana kule si msituni, lakini hapa mjini, yani unajua mjini kuna raha, yani kuna raha sana tu. Waambie tu wana Yanga kwanza tunaelekea katika mechi kubwa tarehe 26, mechi dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo tunarudi kwenye ubora wetu. Ni wakati kama sisi wana Yanga kwenda kupambana vizuri, lakini tukisema sasa tushafungwa twende uwanjani sasa, wale wachezaji unafikiri nani wataenda kuwa support? Kwa hiyo hiyo ni mechi ya kuamsha, na tujue tu kwamba katika mechi za kimataifa ndo mechi zetu sisi. Unaona, ndo mechi zetu sisi.
tawala kweli kabisa.
Ah bwana wewe acha, tuna shughuli ila yatapita tu. Umeona, ndo mechi zetu sisi. Yani huku kwenye ligi hata tukichukua ligi watu hawashangai sana kwa sababu itakuwa ni mara yetu ya 4. Lakini tukienda kuchukua klabu bingwa ama tukifika nusu finali watu watashangaa. Sawa? Umeona, watu watashangaa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, lazima tuungane kwa pamoja ili twende kuisupport timu yetu. Lakini kuna DM nyingi sana ambazo zinakuja kwamba Movich wachezaji wetu wamefungwa miguu, mara mwambie Ally Kamwe yes, mara mwambie engineer, mara watume message.
fanye vizuri.
Sasa niwaambie wana Yanga wenzangu,
Kwani Movich haukioni hicho?
na nakiona sana, ndio maana nataka nitoe ujumbe mzito sana. Yaani hii inabidi uiweke vizuri. Niwaambie wana Yanga wenzangu, muda wa kulalamika umepita. Wewe kama mwana Yanga unachukua hatua gani? Mimi siamini kuna wana Yanga wako Sumbawanga alafu nao eti wanalalamika. Wana Yanga wako Rukwa, wako Mtwara, wako Tanga, wako Zanzibar, wako Pemba, naye eti analalamika kabisa kwamba da bwana, nimeona wamefungwa miguu. Sasa wewe kazi yako ni nini? Kazi ya engineer kutuletea wachezaji wazuri na kuwalipa mshahara. Kazi ya Ally Kamwe ni kuendelea kuibrand klabu yetu ya Yanga na kuongea maneno ambayo yanatija kwenye mashabiki. Wewe mwana Yanga umeshajisajili kadi yako ya wanachama, una jezi, kazi yako nyingine ni nini? Ni kuwalinda wachezaji. Kwa nini hawa ndugu zetu wa nguvu mbili wanakuwa na nguvu kubwa sana ya kufanya mpaka kuwa block wachezaji wetu? Yaani kwa nini mtu kama Prince Dube South Africa anafunga magoli mengi na magumu, kwa nini hapa anakuwa anakosa? Lakini ukiuliza na Yanga anakuambia kafungwa. Sasa wewe ni Mkristo, kwa nini usifanye maombi? Wewe ni Muislamu, kwa nini usiende ukamtafuta shehe mzuri ukachoma ubani pale? Wewe ni mpagani, kwa nini usitumie mambo yako ya kipagani ukawa protect wachezaji? Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kama mashabiki kuamka kwa pamoja. Wao wamelianzisha ubaya ubwela warudie sasa. Na sisi jamani, hapa tukubali, lazima tukamsafishe Dube, tukamsafishe Azizi, si tumsafishe nani, na tuweke pini. Yani wakiingia imenasa. Na wao kama inaweza warudishieni. Yani tusikae tukisema wamefungwa.
Warudie
Yani tukisema bwana wamefungwa tunakuwa kama tunawapa sifa sasa ndugu zetu kwamba wamefanikiwa, jambo ambalo kwetu sisi inakuwa sio vizuri. Yani sisi Yanga ni timu kubwa, ni klabu kubwa barani Afrika hapa. Kwa hiyo hatutaki kulalamika, tunatakiwa tufanye kazi kweli kweli. Kwa hiyo kwenye matawi, mtaani, jikusanyeni, hangaikeni. Mnajua shehe mzuri yuko pale, kapigeni vitu, chinjeni hata mbuzi. Yani usio unataka unasema ubaya ubwela. Sasa na sisi tu sasa okay fine. Engineer anamlipa.
ubaya ubora ndio huko kwa wachezaji wenu.
Ndo maana nakwambia sisi wachezaji wetu wamefungwa miguu, tukawafungue, password zipo. Tafuta kondoo weka, tafuta njiwa weka, chinja. Yani usiogope. Yani jifagilie wewe kama mwana Yanga kwamba bana sasa na mimi naamua kupambana. Kunitumia mimi message haisaidii. Sasa mimi nitafanya kitu gani? Au kumtumia Ally Kamwe, au kumtumia engineer afanye kitu gani? Yeye kazi yake sasa hivi hangaike na pataji hela ya kumlipa. Kuna wachezaji wanakula milioni 45 hapa. Kuna wachezaji wanakula milioni 40, kuna wachezaji wanakula milioni 35, milioni 30. Hiyo ni kwa mwezi. Takribani unajikuta mshahara tu ni zaidi ya milioni 300 kwa mwezi. Ahangaike nani engineer wa watu. Napataje hela? Sasa tena hapo hapo tena akahangaike na mambo mengine ambayo sisi mashabiki tunayaweza. Jambo ambalo inakuwa sio kweli. Yaani sisi sasa hivi ndo muda wa kupambana sasa. Yaani hii mechi yetu ya Al Hilal ya kwenda kuwafungua watu kwamba jamani mmefunga, sisi tushafungua, Dube katia hat-trick. Watu wale safari ya kuelekea robo finali kabingwa. Yaani Iwe mechi yetu dhidi ya Al Hilal ndio iwe mechi ambayo inaenda kutoa somo na kuambia wapinzani wetu kwamba Yanga hii sasa imerudi. Yanga ile ya kimataifa, Yanga ile ya kwenda nusu fainali klabu bingwa, sasa ndio hii imerudi, na inarudi na nani? Dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo moja, mashabiki wa Yanga twendeni Benjamin William Mkapa, tiketi zinaanza kutolewa nafikiri leo wanamalizia kikao cha mwisho, shilingi 5,000, 10,000, VIPC kama mambo ataenda mazuri, VIPB 20,000, VIP 30,000, ni bei ambazo ni rafiki. Mechi ni Jumanne. Mzunguko shilingi 5,000 na machungwa wataka 3,000. Ni mechi ambayo itakuwa ni Jumanne saa 10. Panga ratiba yako vizuri, nenda uwanjani, shangilia vizuri, katoe hamasa. Sisi sio wanyonge. Yaani nikwambie ndugu yangu Memo, mashabiki wa Yanga sio wanyonge. Umeona vibe ya mwaka jana dhidi ya TP Mazembe, umeona vibe ya mwaka jana dhidi ya Al Ahly, umeona vibe ya mwaka jana dhidi ya Belouizdad. Ile ndio Yanga sasa ya kimataifa. Yaani kuna Yanga ya ligi, kuna Yanga ya Chamazi. Sawa? Ile Yanga kudhulumiwa, afu kuna Yanga KMC, afu kuna Yanga sasa ya klabu bingwa. Hapo hatuna sali ya mtume. Yaani tarehe 26 hata ngumi zinaruka. Yaani wale hawatuambii kitu, kwanza tuna kisasi nao litupiga sana mabomu kwao. Yaani wale hawatuambii lolote chochote kile, yani ni mwendo wa bakola tu siku hiyo, yani hatumwangalii nani wala nani.
Kama vipi ubaya ubwela utumieni tu kwa wote, yani mtumie kimataifa, yani nyewe mtumie ubaya ubwela na Wasimba watumie ubaya ubwela. Sina kaka.
Vyovyote vile, yani nakwambia sasa hivi yani watu watupishe mbele, yani sasa hivi hatucheki na mtu, yani hata ngumi zinalika, yani kwenye Yanga hii ya kimataifa hatucheki na mtu ese. Yani tumeshadhulumiwa sana, tumeshaongea sana, lakini sasa tumefika kwenye wakati wetu wa kujitamba sasa. Yani klabu bingwa kwanza sisi tunacheza michuano mikubwa pekee Tanzania. Wengine wanacheza Ndondo Cup, guest kule kuna nani? Kwa sabuni gani ile? Sabuni za magadi. Sisi tunaenda klabu bingwa, bingwa anapewa milioni 4, dola milioni 4. Kule shirikisho bingwa anapewa dola milioni 2 sijui nusu. Yaani mtu ambaye anaingia robo finali klabu bingwa ni sasa na bingwa kule. Na kule hamna mabingwa. Yaani watu ambao wamefeli kabisa wote mabingwa wa timu kubwa kubwa zote ziko huko. Kule kuna nani? Kule kuna nani? Kule ndo hali sasa wale watu waliofeli tena Sadaka Lawi watu nafasi ya 3, yaani ndo unakuta kule nafasi ya 4 ndo unakuta kule. Kuna mtu mpaka nafasi ya 6 akachukua kombe kwao kaenda kule. Sasa sisi unatufanasha. Sisi tuko kwenye klabu bingwa. Sio kama unanielewa. Sisi tuko kwenye klabu bingwa, michuano mikubwa. Hii michuano wanacheza watu wakubwa. Yaani ndo muda wetu. Yaani watu wakwambia oh si Tabora, Tabora ipo kule. Kule huwezi kumpata Tabora, kule unapata watu wakubwa ise. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasife moyo, tunaenda kupambana, ndo tunarudi sasa. Yanga iko wapi? Ndo hii sasa klabu bingwa inarudi. Na mimi nikwambie siku hiyo ni mechi ambayo mastreka wote wa Yanga wanaenda kufunga dhidi ya Al Hilal. Shika maneno yangu. Prince Dube, Baleke, sijui Mzize, na tunaenda kufunga magoli mengi. Huku si tunadhulumiwa, tunaenda kufunga magoli mengi, tunaenda kuwaachia wachezaji wetu. Alafu sasa wakishafunga tuwaulize, huku kwa nini hawafungi? Oh, wamefungiwa sijui nini? Tunawafungia sasa password. Tunawafungulia zile password, maisha mengine yanaendelea. Sisi hatuwezi kukaa kinyonge. Yaani hapa interview natamani tufanye mpaka asubuhi. Kwa sababu sisi tuko mjini.
Nikushukuru bwana.